Wapo wengi wanasema kwamba sasa hivi ni kama Chama cha Mapinduzi CCM kinaenda kupoteza baadhi ya watu ambao ni wakubwa, lakini kama sasa hivi kuna vitu ambavyo vipo ndani, ni kama kuna joto ambalo linafurukuta humo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho pengine huenda watu wengi hatulifahamu hilo. Na hii inakuja baada ya mwenyekiti wa wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro pale anaitwa Mohamed Msuya, baada ya sauti ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa anaifananisha Chama cha Mapinduzi cha mwaka huu au cha karne hii na Chama cha Mapinduzi ambacho alikuwa anakiongoza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kuna vitu vingi zaidi ambavyo viliweza kuzungumzwa au sauti hiyo ilikuwa inasikika bana, ikiwa inazungumza mambo mengi zaidi juu ya Chama cha Mapinduzi CCM, na itakumbukwa yeye bana ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilombero pale mkoani Morogoro, ambapo licha ya sauti yake hiyo ambayo iliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikiwa inaelezea na kukosoa matatizo mbalimbali ya kimifumo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa yeye ameweza kuruka na kukana bana kauli hiyo kwa ukali zaidi, akiwa anasema kwamba yeye sio sauti yake ile. Sasa wengi wanajiuliza hasa kama sio sauti yake, hii ni sauti ya nani? Huku pia watu mbalimbali wanachama wa CCM wakiwa wanamwanikiza na kushinikiza Mohamed aweze kujiuzulu kwa sababu anamwaibisha Rais Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Tanzania. So unaweza kuona pia hali iko vipi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa watu wengi wanaunganisha doti ambazo zinaendelea juu ya chama hicho. Wengi wanaunganisha doti ukilinganisha pia na alichokizungumza Josephat Gwajima, lakini pia nazungumzia pia watu kama Mpina ambaye pia tunaona na yeye pia alipigwa au alipingwa vikali juu ya kuendelea kuwania katika jimbo la Kisesa mjini kwa kushindwa kusema maendeleo ambayo yaliletwa na rais au yalishindwa kuletwa na serikali ya awamu ya sita. Akawa anapigwa na anapingwa vikali, anaambiwa kwamba hicho kitu bana ambacho unakizungumza sio, na wanakisesa wakaambiwa wamchague mbunge mwingine ambaye atawaletea maendeleo kwa kuweza kuwasemea jimboni. So kuweza kuwasemea jimboni matatizo ambayo yako jimboni, kuwasemea kule bungeni. So watu wengi wanadai kama ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya watu hawaelewani, ni kama kuna migogoro ya hapa na pale au tofauti za hapa na pale. Wapo watu ambao wanakubali Chama cha Mapinduzi, wapo watu ambao wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi lakini wenyewe wanakikosoa vikali na hawakubaliani kabisa na kile kinachoendelea. Wewe unaonaje hii ambalo linaendelea sasa hivi? Je, Chama cha Mapinduzi ni kwenda kuna kuwepo na mpasuko wa ndani kwa ndani au iko vipi? Niachie maoni yako hapo. Lakini pia tunafahamu sasa hivi wajumbe wanaenda kufanya mambo yao. Unafikiri kutaendelea kuwepo kwa mpasuko zaidi au nini hasa ambacho kitatokea? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.